Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad. Tunafahamu kabisa moja ya klabu kubwa hapa nchini Tanzania, hauwezi kuzitaja zote ukaisahau Simba Sports. Ni moja ya timu ambazo zimefanya vizuri ndani na nje ya Tanzania, nikimaanisha kwamba kwa upande wa kimataifa. Lakini imekuwa na wachezaji wazuri ambao walifanya vizuri, lakini pia wanaendelea kufanya vizuri, wengine wakicheza ndani ya Tanzania, lakini wengine wakicheza nje ya Tanzania, wa kigeni lakini pia wale wazawa. Leo tukamwangazie Yusuf MLIPILI, mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya Simba akitokea katika timu mbili tofauti. Alipita Toto Africans, lakini alipita African Lyon. Yusuf MLIPILI alijiunga na klabu ya Simba mwaka 2015 hadi 2019, akatoka Simba akaenda Kagera Sugar. Je, safari yake ya soka ilianzia wapi Yusuf MLIPILI? Lakini ni mchezaji ambaye medali yake ya kwanza katika soka alivaa akiwa na uzi wa Simba Sports kwenye mechi ya fainali ya Mapinduzi kule Zanzibar dhidi ya Azam FC. Alifanikiwa kufunga goli katika mechi hiyo. Leo tuende tukamwangazia Yusuf MLIPILI. Tuko jijini Mbeya na tuko na Yusuf MLIPILI. Mimi ni Zaina Mohamed, karibu. Mwenzangu kwenye kamera ni Jackie Kivoice. Safi mzima.
Mzima za kwako.
Safi. Vipi sasa hivi maisha ya soka mara tu baada ya kuondoka Simba ukienda Kagera Sugar, lakini sasa hivi uko Tanzania Prison, position yako ikiwa ile ile, center back?
Maisha ya soka bado ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu nimeshacheza tayari na naendelea kucheza. Kwa mimi mwenyewe nimejipanga nje ya uwanja, ndani ya uwanja, hususan kwenye maisha. Unajua ukishajipanga kwenye maisha, hata kutoka sehemu kidogo ina unafuu kwenda sehemu nyingine unakuwa huwezi kupata taabu kwa sababu ushajipanga tayari. Kwa ni sioni tofauti yoyote nilipokuwa Simba na hata sasa hivi hapa nilipokuwepo.
Safari yako pengine ya mpira ilianzia wapi?
Safari yangu ya mpira ilianzia African Lyon. Nilianza na African Lyon 2011. Super League. Nianza kucheza ligi 2011. Nianza na African Lyon nikaenda Toto Africa. Toto Africa nikakaa miaka mitatu, miwili tatu. Nikatoka hapo nikaenda Simba.
Watu ambao pengine walikuwa wanakusupport kuanzia upo African Lyon, lakini pia kabla hujaanzia, kwa sababu najua pengine ilikuwa ni ndoto zako kucheza mpira.
Watu wangu walikuwa wananisupport mara nyingi, support yangu kubwa inatokea katika familia. Familia yangu ndio inanisupport, hasa mamangu mzazi. Ananisupport sana sababu ndo mtu ambaye aliyebaki tokea naanza kucheza, sababu mzee wangu ashafariki siku nyingi. Kwa familia yangu kiujumla ndio inanisupport sana, kiwepo dada zangu na mashabiki kwa ujumla, ila siwezi kusemea sana mashabiki kwa sababu familia ndio niko nayo karibu sana, mashabiki wanakuwa pembeni.
Pengine huku chini ambako ulianzia, changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo ukasema yes, bado nina safari ndefu na safari kubwa ya kupiga hatua nifike pale ambapo natamani.
Changamoto zipo tokea huko chini tulipoanzia mpaka sasa hivi hapa tulipo, changamoto zipo, au nilipo changamoto zipo. Ila kama mwanadamu unapoumbiwa kuja kuishi katika dunia hii, hasa katika swala la utafutaji, lazima ukubali changamoto. Ukishakubali changamoto ndio mwanzo wa kujifunza, ndio mwanzo wa kuweka vitu vyako vizuri zaidi vya kimaisha.
Njia gani ambazo hasa ulikuwa unazifuatilia kukabiliana na changamoto za maisha, changamoto za kisoka, kwa sababu mambo ni mengi watu tunajua, pengine si ambao tuko nje hatuyaoni sana, lakini wewe ambao upo kwenye hiyo tasnia, upo katika hiyo kazi unaelewa.
Mimi kila kitu nilikuwa namkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo alikuwa kimbilio langu kubwa, kwa sababu na imani Mwenyezi Mungu ndo kila kitu katika hii dunia. Kwa hiyo changamoto yote inapotokea hata sasa hivi, mimi huwa namwachia tu Mwenyezi Mungu.
Mbali na familia, watu gani ambao pengine kwenye safari yako unaweza ukawataja kwamba kulikuwa kuna mtu fulani nyuma yangu alikuwa akiniambia vitu hivi nivifuatilie?
Kuna marafiki, alafu kuna meneja yangu ambaye nimeanza naye muda mrefu sana, anaitwa Sebastian, nadhani unamjua, yuko Mwanaspoti pale. Sebastian ndo meneja yangu ambaye mimi nimeanza naye kazi tokea niko African Lyon, ambaye ndo support yangu kubwa sana. Endapo nitakapokuwa na matatizo amenitokea, kitu kimetokea, nikikaa na yeye tukiongea, hata nikiwa naye karibu au nikiwa mbali nikimpigia simu, hususan nikishaongea na yeye tu basi mimi kila kitu kwangu kinakuwa sawa. Yeah.
Wakati unaanza harakati zako za soka, watu gani ambao ulikuwa unawaangalia kama kioo au role model ukasema yes, position ninayocheza au hata kama so wanacheza position hii, lakini natamani kuwa kama mtu fulani, kuna vitu naviiga kutoka kwake?
Mimi Ma role model wengi walikuwa ni watu wa nje, ndio nilikuwa nawakubali sana. Hususan mimi nilikuwa namkubali sana Thiago Silva, yule Mbrazili. Kuna kipindi nikawa nikicheza ninajiona kama yeye kwa jinsi ambavyo anavyocheza na mwili wake ulivyo na vitu anavyovifanya. Basi mimi nilikuwa nampenda sana Thiago Silva, nampenda mpaka sasa hivi.
Kwa upande wa elimu ya Yusufu Mlipili, pengine tunapaswa kufahamu kutoka huko.
Elimu ni form 4.
Form 4. Kwa jitihada pia zilianzia ukiwa shule au ulianza tu baada ya kumaliza form 4?
Zilianza tokea niko shule. Jitihada zilianza tokea shule, niko shule ya msingi. Kipaji changu za kuonekana sasa kwa nadhani hata ukishakuwa na wenzio hivi kimadarasa madarasa, darasa la pili si la tatu la nne, kuna ule ambao uchangamfu fulani wanakupenda kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo walianza kunipenda kwa ajili ya mpira. Sababu nilikuwa tukicheza tunawasaidia kama darasa hili na darasa hili, nikaondoka nao mpaka form 4. Nilifika form 4 kutokana na maisha yetu ya Kitanzania, bibi mkubwa wangu alikuwa anahangaika sana sababu niliachwa na yeye. Sikuwa na mwangalizi mtu mwingine, ingawa baba zangu walikuwepo, lakini nadhani maisha ya Kitanzania unayajua. Akishaondoka mtu muhimu, sasa atakayebaki labda ni mzazi wako mmoja, itabidi uende naye huyo mmoja ndio anakuwa anakushikilia.
Kumekuwa na pengine ni baadhi ya familia kutotoa support kwa watoto wao, hasa pale mtoto anapoonyesha kipaji akiwa mdogo. Pengine mtoto anapenda kucheza mpira, anapenda kuimba, support inakuwa ndogo. Vipi kwa upande wako support ambayo uliipata na ilikuwa inakupa hamasa kubwa kuendelea kukipenda kile ambacho ulikuwa unakipenda?
Ya, mimi imenipa hamasa hususan familia yangu ni watu wa mpira sana, yani wanapenda au wanafurahia sana kitu ambacho ninachokifanya, na hususan ikiwa wanapata mitihani usalaba asipate nafasi ya kucheza alifanye nini, walikuwa wanaumia sana. Napokea simu nyingi sana kutoka kwao. Na inafikia kipindi mpaka naona hii simu ninayopokea hii ya bi mkubwa. Ya niulizia kwa nini sichezi mechi tatu hizi sijacheza au mechi mbili sijacheza. Umeona, kwa hiyo naumia sana kweli, wananifuatilia sana.
Changamoto ya namba wewe unapokeaje kwenye kikosi, na pia labda jitihada zako kuhakikisha kwamba unapata namba kwenye kikosi?
Changamoto ipo, changamoto ni kujituma na kujitolea na kusikiliza tu kocha anaongea kitu gani au walimu wanaongea nini. Basi nadhani ukifuatilia hivyo vitu tu kwa umakini na kuweka tu utulivu wako, basi nadhani namba unapata.